Ni siku nyingine msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV mahali popote pale ulipo, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Machi 5 mwaka 2025, tukikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa yale tulionayo ni pamoja na Rais mstaafu Joseph Kabila anapendelea kuondoka kwa askari wa kigeni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na viongozi wa kidini nchini Uganda wamekutana na Rais Yoweri Museveni ili kuendeleza mapatano ya amani ya kikanda. Msikilizaji na mtazamaji, hayo ni machache tu tulionao kwa siku ya leo, na kwa niaba ya mwandaji wa taarifa hii ya habari Hassan Chawele, mimi ni Tryphon Odas, moja kwa moja nikiwa hapa mjini Kigoma nchini Tanzania. Naam, karibu sasa tuanze kudusuru yale tulionayo na tunaanzia huko. Rais mstaafu Joseph Kabila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anapendelea kuondoka kwa askari wa kigeni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabila amezungumza hayo wakati wa ziara yake nchini Namibia. Kiongozi huyo wa zamani wa DRC amesema anapatikana sana katika majukumu yake ya kutumikia nchi yake, kwani hakuna mtu anayefahamu vizuri DRC kuliko wananchi wa Kongomani. Rais mstaafu bado anaamini kuwa Wakongomani lazima wazungumze kati yao kwa kutatua migogoro maeneo ya mashariki mwa Kongo.
Our intentions are to be very much available to serve our country, to serve our people, continue to serve our people, and serve the region also, Africa, because the Congo is an African country, Namibia is an African country. And what we should be looking at is not just our, you won't mind if I say our small countries, but the continent as a whole, because we are bigger, we are stronger as a continent, as Africans, as opposed to just being Congolese, Namibians, and this and that. So we still have a bit of energy to continue to serve that very
Muungano wa vyama vinavyomuunga mkono vikisema Kabila ni Mkongomani lazima atumikie nchi. Losete Kavula ni wa FCC Kivu ya Kusini.
Rosette Kavula, wewe ni mmoja wa chama cha FCC cha kiraisi. Mumepokeaje ujumbe wakati Rais Kabila wa zamani amesema kwamba yuko tayari kutumikia taifa la Kongo? Nyinyi mnapokeaje hiyo ujumbe ikiwa watu wa UDPS wanasema kwamba hiyo tu ni ujanja?
Cha kwanza ni mwananchi kama sisi, alikuwa rais, aliitumikia na kitu alitumikia, anapashwa akaitumikia tena kwa kuonesha upendo yenye alikuwa nayo zamani. Upendo yake kwetu haikuisha. Kuacha madaraka kwa mwingine haikukusema ulichukia nchi yako, hapana, ilikuwa alternance. Ni kawaida aitumikie tena nchi yake kwa kuonesha upendo yake kwa nchi yake.
Alitumika zaidi ya miaka 18 hakufanya kitu kama wanavyosema wanasiasa wengine. Mnafikiria akiingia madarakani ataweza kutumika vizuri?
Kwa kusema hakufanya kitu, mimi sikuona, siitike ile, siikubali, kwa sababu rais aliingia alikuta nchi inakatwa katwa, ilikuwa vipande vipande. Kitu cha kwanza aliyofanya ilikuwa kwanza kuunganisha nchi ibaki moja, isiwe ya kukatwa katwa. Alipiganisha mambo mengi, uchumi hata kama haikuenea kwa watu wote, ilipima kupanda. Nchi zamani ilikuwa haina madeni, alipiganisha deni zote zikaisha. Kuna fazi walitia mabarabara, kwa mfano sana barabara waliitia kutoka Beni mpaka Eringeti yenye gudro. Kuna kazi nyingi alizifanya, vitu vingine vilijengwa. Sasa kama mtu hakupendi, hapendi vile kitu unakifanya, alifanya yenyewe anapashwa kufanya, na wakukuya nyuma anaendelesha.
Kwa upande wake, chama cha UPDS kinachomuunga mkono Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kimesema kwamba Kabila anaonekana kuwa mjanja, kwani ni yeye anayekaribisha usalama mashariki mwa Kongo. Bernard Kabitura ni UPDS, ikiwa ni chama tawala nchini DRC.
Naam, Bernard Kapitula, wewe ni mmoja wa vyama vya umoja wa chama cha UDPS. Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange amesema kwamba ana nia kabisa ya kutumikia wananchi. Nyinyi mnapokeaje ujumbe huo wakati alipokuwa na Namibia?
Bwana Hassan Kiawede, hii ni kama mambo ya uchimbi. Sijue kama rais Bwana Kabila, rais mstaafu Kabila anaweza kusema yeye ana nia ya kutumikia hii nchi. Unajua, tunashangaa kuona ya kwamba mtu ambaye nchi Kongo ilikuwa imempa vitu vyote leo akuwe kama anatukana anachezea nchi yetu ya Kongo.
Rais mstaafu Kabila ambaye alisema ya kwamba mambo ambayo yanafanyikana huku Goma na huko Bukavu, hawa wahuni ambao Wakongomani wanakuwa wakiua kwa kujitetea ama kwa kupigania sheria yao ya Kikongomani. Sasa mimi sijue kama mtu kama huyo leo atasema kama yeye anakuwa na nia ya Wakongomani. Mali yote ya Kongo inaibwa inaenda Rwanda, mali yote ya Wakongomani inapotea inaenda huko Rwanda. Yeye anakuja kusalamisha hii vita ambayo inakuja kupora mali ya Kongo. Huyu ni ujinga, ni ujanja tu, anatafuta kutudanganya. Mimi naona ya kwamba rais mstaafu Kabila nafasi yake ya vizuri ni kwenda mbele ya mahakama na kujitetea, kuonesha ya kwamba yeye yuko nani, sababu kwa hii masemi yake ambayo alikuwa amesema mbele, amekuwa amejionyesha wazi kama yeye ni nani. Sasa asikuje na mambo ya ujanja ujanja kudanganya Wakongomani, kutafuta kurudilia tena hii mambo ambayo alirudilia. Rais Kabila alikuwa ametumika kwa hii nchi ya Kongo miaka 18. Sasa nini ambayo alikuwa amesahau kuitimiza kwa Kongo ambayo atatimiza tena nyuma? Sisi hii tunasema ni ujanja tu, ni uhuni, hatuwezi kukubali.
Na rais ambaye wewe unasapoti leo Felix Tshisekedi, kitu gani ambacho amekifanya ijapo Rais Mustafa alimwachia inji yote ikiwa mzima, leo inji ni vipande, nyinyi mnaonaje?
Sijue kama Rais Tshisekedi alikuwa, Rais Kabila alikuwa, rais mstaafu alikuwa ameacha nchi ya Kongo ikiwa mzima. Hapana, rais mstaafu ameacha nchi ya Kongo ikiwa imetegwa mitego fazi yote. Kulikuwa vita ya hawa wa ADF ambayo leo naitika ya kwamba inaendelea. Rais mstaafu alikuwa ameharibu jeshi letu, alikuwa ameharibu siasa yote ya Kongo. Sasa alikuwa amewaza ya kwamba hii nchi ya Kongo ni yake peke yake. Mimi namsapoti Rais Tshisekedi sababu Rais Tshisekedi mbali na mambo yote ambayo tunaona kwa hii Kongo, anaonesha wazi ya kwamba yeye ni mzalendo, anaonesha wazi ya kwamba yeye anakuja kutumika kwa faida na matakwa ya Wakongomani. Sio kama leo hawa wahuni wanatupiga vita ndio tutasema ya kwamba nchi yetu inaenda. Hapana, tunajua ya kwamba vita ambao wanatupiga siku iko na sisi tutarudisha hii vita kunakotokea, ikuwe kwa udiplomasia, ikuwe kwa vita, ikuwe kwa maungano ya Wakongomani wote. Yaani sisi tunasema ya kwamba hata kama leo tunakuwa kwenye vita, inshallah Mungu atatusaidia, tutaweza pamoja kuwarudisha hawa wahuni fasi ambapo wanapotoka.
Na huko Tanzania, mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye amewataka wananchi kuacha tabia ya kuwanyanyapaa wagonjwa wa afya ya akili pamoja na kuwahi kufika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi na matibabu ya mapema. Mkuu wa mkoa wa Kigoma ametoa rai hiyo wakati akifungua rasmi kambi ya madaktari bingwa wa afya ya akili ambao wameanza kutoa huduma mkoani Kigoma tangu siku ya Jumatatu na wanatarajia kuhitimisha siku ya Machi 7 mwaka huu. Amesema ujio wa madaktari hao utasaidia kupunguza gharama za kusafiri kufuata huduma na kusaidia kuongeza ujuzi kwa wataalamu waliopo mkoani hapa, hali ambayo itapunguza kwa kiasi kikubwa tatizo hilo la afya ya akili kwa mkoa wa Kigoma.
Ninafahamu kuwa katika mkoa wetu kuanzia mwezi Januari hadi Disemba mwaka jana 2024 kuna watu takribani 37,568 waliopata huduma za tiba ya magonjwa ya akili, na miongoni mwao watu 2777 walikuwa na magonjwa yatokanayo na matumizi mabaya ya pombe pamoja na dawa za kulevya. Nichukue nafasi hii kuwasihi washiriki na wananchi wote kujiepusha na matumizi ya madawa ya kulevya, kujiepusha na vilevi kupita kiasi, kwani vyote hivyo vimetajwa kuwa ni vyanzo vikubwa vya athari hasi zilizoonyesha kusababisha magonjwa ya akili.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Maweni, Daktari Stanley Binagi, pamoja na mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma wamesema watumishi wa serikali wanakutana na watu wenye matatizo tofauti tofauti, hivyo mafunzo ambayo wameyapata yatasaidia kupunguza athari ambazo zimekuwa zikijitokeza hivi karibuni, ikiwemo watu kuuana na wengine kujiua, na kwamba hayo yote yanatokana na changamoto ya afya ya akili.
Tafiti zimeonyesha leo kwamba mmoja kati ya watu 8, ukikutana na watu 8 wamesimama, mmoja wapo ni mgonjwa anahitaji msaada wa afya ya akili. Hii ni hali ya juu sana ya ugonjwa ambapo jamii yetu inapata haya matatizo.
Katika kambi hii imefanyika pia mafunzo kwa watumishi kutoka halmashauri zote za mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo tunafikiria kwamba baada ya hawa watumishi kupata mafunzo, huduma hizi za afya ya akili nazo zitakuwa zimeboreka katika halmashauri zao. Kwa hiyo tunategemea wale walioenda katika mafunzo haya kutoka halmashauri wakirudi, wataenda kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi kule kule.
Naye Daktari Hereni Eustace ambaye ni daktari wa kitengo cha afya ya akili Maweni amesema wagonjwa wengi wanaofika kupata huduma wanasumbuliwa na sonona pamoja na msongo wa mawazo na kupoteza kumbukumbu.
Kumekuwa kuna ongezeko la takriban 20% kila mwezi kwa kuanzia mwezi wa 11. Kwa hiyo jinsi tunavyozidi kuwaona na watu wanavyotambua kwamba huduma hizi zipo na wengine wakiona kwamba wamepona wanaita wengine. Kwa siku mbili za mwanzo naona tumehudumia kwa ujumla watu 56 ambao wamepata matibabu, wamepata vipimo na wamepata ushauri. Sawa, lakini hao ni waliokuja kama wagonjwa. Ila kwa upande wa elimu wamepata elimu zaidi ya wafanyakazi 100, na kwa leo siku ya tatu pia kumekuwa kuna ongezeko la watu waliopata elimu katika ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na wafanyakazi wengine.
Kwa mujibu wa tafiti chache zilizofanyika nchini Tanzania zinaonyesha watu walio katika hatari zaidi ya kupata msongo wa mawazo na hatimaye sonona ni wale wanaojihisi hawapati msaada wa jamii, watu wasio na kipato cha uhakika, iwe ya kujiajiri ama kuajiriwa. Tume ya Madini imeweka bayana mafanikio 12 yaliyopatikana katika miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo kuimarisha ukusanyaji wa maduhuri yatokanayo na rasilimali madini kutoka shilingi bilioni 624.61 mwaka 2021 2022 hadi kufikia shilingi bilioni 753.82 mwaka 2023 2024. Ongezeko hilo limetokana na usimamizi unaofanywa na tume hiyo ambapo ni sawa na asilimia 20.7 ya makusanyo kwa miaka mitatu. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo jijini Dodoma, akieleza mafanikio ya utekelezaji wa majukumu ya tume hiyo kwa kipindi cha mwaka 2021 2022 hadi Februari 2025, katibu mtendaji wa tume Mhandisi Ramadhani Rwamo amesema pia katika kipindi cha kuanzia Julai 2024 hadi Februari 2025 wamefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 690.76 sawa na asilimia 69.08 ya lengo la mwaka wa fedha 2024 2025.
Tume ya Madini imejiwekea mikakati yake kuhakikisha kwamba inaiwezesha wizara kufikia 10% ya mchango wa GDP kwenye taifa. Katika kuhakikisha hiyo, Tume ya Madini imeendelea kuimarisha usimamizi na udhibiti katika maeneo ya uzalishaji wa madini ya ujenzi wa madini ya viwandani kwa kuongeza wakaguzi wasaidizi, vitendea kazi pamoja na kushirikisha mamlaka nyingine za serikali zinazosimamia na kutumia rasilimali madini. Lakini vile vile tumeweka mkakati kuimarisha udhibiti wa biashara ya madini hususan utoroshaji wa madini kwa kuhamasisha umuhimu wa kutumia masoko na vituo vya madini nchini, kuimarisha vituo vya ukaguzi katika maeneo ya mipakani, bandarini pamoja na viwanja vya ndege. Aidha, mkakati mwingine ni uboreshaji na usimamizi thabiti wa mifumo ya utoaji wa leseni za madini.
Na sasa tuelekee huko nchini Uganda ambapo tunaweza kuwa viongozi wa kidini wamekutana na Rais Yoweri Museveni wa Uganda ili kuendeleza mapatano ya amani ya kikanda. Maaskofu wa Katoliki na wachungaji wa Kiprotestanti wameongeza juhudi zao kwa ajili ya mapatano ya kijamii kwa ajili ya amani na kuishi pamoja yenye lengo la kukuza mazungumzo na kupunguza hali ya mivutano katika maziwa makuu. Baada ya mkutano huo Kinshasa, Lubumbashi na Ulaya na wadau wa kisiasa, ziara yao inaendelea katika nchi jirani walipopokelewa siku ya Jumanne Machi 4 na Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Kulingana na viongozi hao wa kidini, Rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye ameahidi kuunga mkono mtazamo wa viongozi hao wa kidini, pia ametoa matamshi ya kutia moyo Kuhusu uwepo wa jeshi lake katika ardhi ya Kongo. Amefafanua kuwa kila kinachofanyika hufanywa kwa ushirikiano na serikali ya Kinshasa. Kulingana na Rais Yoweri Museveni, ikiwa ni nchi hizo mbili zitataka kusaidiana, lazima kusaidia Kongo isimamiwe na Wakongo ili kumaliza mzozo huo. Mkutano na Rais wa Uganda Yoweri Museveni, mmoja wa wadau wakuu katika mienendo ya kikanda, umeonekana kuwa muhimu. Msimamo wake kuhusu mzozo wa mashariki mwa Kongo bado unaegemea tafasiri nyingi. Museveni ametoa wito wa kuwepo kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Kinshasa na AFC M23. Msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV mahali popote ulipo, kwa ripoti hiyo ndio tunatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Machi 5 mwaka 2025. Sina shaka kuwa umehabarika vya kutosha, lakini pia kutamatika kwa taarifa hii ya habari ndio mwanzo wa maandalizi wa taarifa nyingine ya habari. Lakini pia kumbuka tunaendelea kusikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika, lakini pia ulimwenguni kote kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la MTV Online. Mimi ni Tryphon Odas kwa niaba ya mwandaji wa taarifa hii ya habari Hassan Chaule akiwa mjini Goma, mashariki mwa Kongo. Asante na nikutakie wakati mwema.